Vita maneno kati ya Ruby na AUNTY EZEKIEL nafikiri sio ngeni kwako, na tumeshuhudia sana mara nyingi sana wakitupiana vijembe mtandaoni, wakipigana madongo ya hapa na pale. Kwa hiyo sio jambo geni, ni issue ambayo inaendelea kila kukicha. Sasa kama unakumbuka, Agasti 15 AUNTY EZEKIEL aliposti picha yake ambayo inamuonyesha akiwa amependeza kabisa, alafu kwenye caption akaandika endelea kubisha mazingaombwe yapo, alafu akacheka. Ukipitia posti hii, komenti za watu wengi sana wanasema kuhusu umbo lake kwamba endelea kubisha lakini mazingaombwe yapo. Ukilinganisha pia na muonekano wa AUNTY EZEKIEL kwa sasa, yuko na umbo fulani hivi, naona eh? Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Ruby, ameposti video ambayo inatafsiriwa pengine ni kijembe kwenda kwa AUNTY EZEKIEL. Unafahamu watu hawa wamekuwa wakishambuliana sana, vita yao inaendelea huko mtandaoni. Sasa Ruby ameposti video ya mdada hivi ambaye ana umbo kubwa sana, kabarikiwa kuwa na umbo fulani hivi, anaitwa Miss Bantwa. Baada ya kuposti video ya dada huyu ambaye ana umbo zuri na kubwa kwelikweli, kwenye caption Ruby ameandika hey, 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 my lord, mazingaombwe yapo huku, achana na maboksi ya Kimara Bonyokwa. Alafu mwisho ameweka emoji za kucheka. Ukiangalia ambacho amekiandika Ruby, anasema tuachane na maboksi ya Kimara Bonyokwa, alafu anasema mazingaombwe yapo huku kwenye video hii. Lakini posti ya AUNTY EZEKIEL aliandika pia kwamba mazingaombwe yapo, alafu Ruby anasema mazingaombwe yapo huku kwenye video hii. Kwa hiyo hapa bila shaka ameposti ili umbo la huyu dada kukosoa pengine kile ambacho amekiposti AUNTY EZEKIEL majuzi na kusema mazingaombwe kweli yapo, lakini Ruby anasema hapana, mazingaombwe yapo huku, tuache maboksi ya Kimara Bonyokwa. Labda anamaanisha kile ambacho anacho AUNTY EZEKIEL ni maboksi wala sio umbo la maana. Kwa hiyo ni posti ambayo imepata komenti nyingi sana za watu wakilinganisha kile ambacho alikiandika AUNTY EZEKIEL majuzi kuhusu mazingaombwe na umbo lake, lakini Ruby amekuja hapa kukanusha kama kukataa kwamba mazingaombwe yapo huku, tuachane na maboksi ya Kimara Bonyokwa. Nataka nipitie baadhi ya maoni ya watu alafu tuone wao wanasema nini kwa kile ambacho Ruby amekiandika hapa. Kwa mfano, kuna shabiki mmoja amekuja na kusema Ruby utafika mbinguni ukiwa umechoka hoi. Alafu mwingine amesema watu wembamba kwa uchokozi hatujambo, alafu akacheka. Huyu amesema ndo yupo na Kusah sasa na hamna kitu naweza mfanya. Alafu huyu ameandika mwenzako hana hata time na wewe, ila wewe unavyojikosha sasa woi. Huyu ameandika ila yote kayataka Kusah. Mwingine ameandika yaani jamani, mume akikuchoka amekuchoka, ni bora ukafanya mishe nyingine na kumwomba Mungu akupe wako tu. Mwingine ameandika ndo maana Mungu alikupiga pasi, alafu akacheka. Ruby amekuja kumjibu shabiki na kumwambia tena pasi ya namba 8 wanjani, mlete mzungu, alafu mwisho anakuweka vimoji vya Mike. Huyu amesema wewe mgomvi, alafu akacheka. Alafu shabiki mwingine ameandika unatafuta kujibiwa uanze kujiliza. Shabiki mwingine amemjibu Ruby hapa kumwambia unateseka sana na anti pale ulipokuja na kusema Kusah ni chokoraa, ulimwokota na amekushinda, ulidhani atapotea eh? Kwani wewe Mungu umeumbuka mwaya, mwanaume yuko juu zaidi, anakula raha na kazi anapiga, mpotevu ni wewe kimbaumbau. Mwingine akamwambia Ruby, yani wewe unateseka sana na maisha ya anti, alafu sijui kwa nini tangu ulipoachwa uzoei tu. Mbona sisi wengine tuliachwa na tulizoea maisha yanaenda, lakini wewe sijui kitu gani kinakufanya mpaka uteseke hivyo. Da, inaonyesha wewe ni pressure tupu, ndo maana Kusah kakuacha. Alafu shabiki mwingine akasema mbona bonyokwa Ruby, alafu akacheka. Huyu ameandika hatari kweli kweli, maboksi hoi. Alafu mwingine amesema mwenzako atajuta kwenda Uturuki. Shabiki huyu mwingine ameandika dada umechukia ghafla. Alafu mwingine ameandika yani mwenzio kakaa kimya, kubali kuachika bibi wewe, kaa mwanamke mgumu kama jiwe, kama utakiwi utakiwi tu, acha uswahili, riziki yako imeisha dada. Huyu ameandika una makasiriko, naamini waliokuwa hawana nyama wagomvi hawachelewi kulia. Huyu ameandika ngoja aje mjumbe mwenzio akujibu.
Mwingine ameandika ukiachwa achika bibi unateseka. Huyu ameandika Ruby ukorofi tu. Huyu ameandika ila Ruby ipo siku anti atakupiga mpaka ufe. Shabiki mwingine ameandika kwa uchokozi tu umenishinda tabia kipenzi. Huyu ameandika mpaka sasa Ruby tatu. Anaitwa Niki. Huyu ameandika wewe siku ukipigwa usijilete humu kujilizaliza, tulia tuli dawa ikuingie. Mwingine amemchana hapa na kumwambia we pasi nawe tushakuchoka, acha kumshobokea mtoto wa mwanamke mwenzio kila muda anti anti. Huyu amesema imekuwa too much, mbona umwandame mwenzako? Move on, wanaume wapo wengi sana, ya Mungu ni mengi pia, huwezi kujua mbele amekuwekea nini. Huyu akasema na wewe weka maboksi, mbona unateseka sana ka. Na huyu amesema umemsema anti hapa sio bure. Wengine hapa wameweka tu emoji za kucheka. Asilimia kubwa anasema yani anti anakupa wazimu, we mchokozi tafuta amani. Huyu amesema mbona Kimara Bonyokwa. Na huyu ameandika aisee bado hujakoma tu. Kwa ukiona asilimia kubwa za comment za mashabiki hapa wanasema hili dongo ambalo ameandika Ruby linakwenda kwa AUNTY EZEKIEL, lakini pia wengi hapa wakimchana wakumwambia bwana hebu muache anti. Huyu amesema yani wewe Kusa na Mama Nono wanakutesa sana, yani wale wanaishi na usingizi wako, utakufa kwa mawazo. Unaona wengi hapa wanamchana kwa hiki ambacho anti amekiandika. Huyu hapa ameandika ila ni mchokozi sana huyu. Wengine wanamtukana hapa. Huyu amesema wewe naye unapenda majungu sana ndo maana hunenepi. Kuna huyu amesema yani sipendi mwanamke ambaye hawezi kumove on jamani. Yani wewe kumpata bwana wa maana inakuwa kazi sana, maana akili yako ipo kwa ex wako. Kwa hiyo wengi wanamchana na wengi hapa wanakuja wanacheka tu kwa kile ambacho Ruby amekiandika. Nafikiri umeona post ya Ruby ambayo ameandika hapa kuhusu Kimara Bonyokwa na kusema mazingaombwe yako huku kwenye hii video ambayo ameiposti hapa. Niambie una mtazamo gani kwa kile ambacho amekiandika Ruby ukilinganisha na posti ya AUNTY EZEKIEL. Unafikiri posti hii inamlenga moja kwa moja Auntie? Niambie maoni yako ni yapi, lakini kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald. Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald. Mwamba. Oh yeah.